Hello, shalom. Nasalimu kwa jina la Yesu Kristo mahali popote pale ulipo unaponifuatilia. Leo nimekuja kwa njia ya Facebook, nimekuja live. Acha nijue mahali popote pale unaponifuatilia, natamani tupate muda wa kujifunza. Tafurahi kuona comment yako wakati huu mahali popote pale ulipo. Hello, Mungu akubariki, karibu sana. Mungu akubariki. Amen. Kwa wakati ambao unakuja kwako, nakuja kwa ajili ya kuweza kujifunza ujumbe wa neno la Mungu. Ujumbe huu ni mwendelezo, nilifundisha YouTube, lakini leo nitakuja moja kwa moja kwa njia ya Facebook na niko live. Mkaribishe mtu mwingine na mwingine na mwingine tuweze kujifunza. Kimsingi ni kuwa angalia kwa watu ambao walifanikiwa kuyapa maombi nafasi, kipaumbele kwa maombi. Na wakati nilikuwa na ujumbe huu zaidi, nilikuwa nalenga tuone mazingira ambayo walikuwa yanapitia au yaliyowasukuma, ambayo yalikuwa ni mazingira ya namna gani waliokuwa yanapitia, mazingira yaliyokuwa yanawazunguka yanayowasukuma. Kama si mazingira hayo kwa wakati huo, basi ukiangalia matokeo. Nilianza kumweleza Esther ambaye soma kile kitabu cha Esther sura ya 4, wakati nilieleza juu ya Esther kuchukua hatua ya kuomba katika kipindi ambacho presha imezidi ya mjomba wake Mordekai, mweleza kwamba nenda kamwambie mume wako ambaye ni mfalme. Katika wakati ambao walikuwa wanapitia ni kwamba taifa la Israeli, Wayahudi waliokuwepo Shushan, wapo utumwani Babeli, walikuwa wanakabiliwa na kifo mbele yao kilichotokana na kwamba Haman aliyemtuhumu Mordekai Myahudi kwa kutokumheshimu ipasavyo kwa nafasi aliyokuwa nayo, na hivi Haman akaona vema kuwaua Wayahudi wote kwa sababu ya kosa la Mordekai. Ni jambo ambalo unaweza ukalitazama jinsi ambavyo lilikuwa na uzito. Mordekai anamwambia Esther aende, lakini Esther anafanya kitu gani? Esther anamwambia siwezi kwenda kwa sababu nina siku 30 sijaruhusiwa kuingia, na sheria iko moja, kama nikiingia nitakufa. Lakini bado mjomba wake anamwambia aende. Esther baadaye anamwambia nio tufunge, na anaposema tufunge, Mordekai anakubaliana na hilo wazo ya kwamba yeye atawakusanya Wayahudi wafunge kwa ajili ya Esther, na Esther pamoja na watu wake watafunga kwa siku 3, na kisha Esther ataenda mbele za mfalme. Na tunaona matokeo ya yale mambo, jinsi Mungu alimpa kibali Esther na mkono wa Mungu uliokuwa pamoja na Esther kupata kibali ulivyomtetea na kumsaidia, hata Mungu akawa pamoja naye. Naangalia maiki yangu, nadhani kama sijajua kama nanisikia, naomba nijue kama ninasikika vizuri kwa wote wanaonifuatilia ili niweze kujua kuendelea. Naomba nijue kama mnanisikia ipasavyo. Nadhani kama kuna disruption hapa imetokea.
Hey, ten, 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 ten.
Very sorry, very sorry. Natamani kujua kama unaweza ukawa unanisikia ipasavyo. Natamani kujua kama unanisikia ipasavyo.
Naomba nijue kama
Very sorry, very sorry. Ni kweli unaweza kunisikia
natamani kujua kama unaweza ukawa unanisikia ipasavyo.
japo Maiki yangu nyingine zinasumbua. Anyway, kwa hiyo tunaona Esther anasema lazima niombe. Kwa haijalishi pressure ambayo ilikuwa hapo nyuma yake, lakini anasema lazima niombe, lazima niombe, lazima niombe, lazima niombe, lazima niombe. Haijalishi mazingira ambayo unapitia. Anasema lazima niombe. Leo tutazungumza moja, Yesu Kristo. Kimsingi, ukisoma maandiko matakatifu, Biblia, Agano Jipya, unachoweza kugundua katika maisha ya Yesu Kristo ni kuwa kama ungekuwa ni mtu wa karibu naye, mfuasi wake, au ni mtu unayehudhuria mikutano yake kwa karibu, ni dhahiri ya kwamba ungeona tabia yake ya maombi ni jambo lililokuwa maishani mwake. Na wale waliokuwa wanakaa naye kama wanafunzi wake kabisa, tabia ya maombi ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kimefungamana na maisha yake kabisa. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari ule wa 35. Marko sura ya kwanza mstari wa 35, maandiko yanasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Hata asubuhi na mapema sana. Wote tutakubaliana, kimsingi tutakubaliana, swala la kuamka asubuhi halitokei tu kwa bahati mbaya, ni jambo ambalo mtu amelipangia kwamba kesho nitaamka mapema. Una mapema, kile ambacho unasema ninaamka mapema kukifanya, kimsingi umekipa kipaumbele, umekipa nafasi kubwa, na hiyo nafasi inatokana na kwamba kitu hicho unachoenda kukifanya kina umuhimu katika maisha yako. Kwa Yesu katika maisha yake, maandiko yanaandika ya kwamba asubuhi, alfajiri na mapema, alfajiri na mapema, sio alfajiri ya kuchelewa, ni alfajiri ya mwanzoni, akaondoka, akatoka, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba peke yake. Anampa nafasi ya maombi, anaenda peke yake kwenda kuomba. Lazima ni gharama, ni gharama. Kwa nini? Ameacha usingizi wa asubuhi ambao kimsingi mtu angesema ni usingizi mzuri, lakini Yesu anatoka anaenda kuomba kwenye muda wa asubuhi. Angechagua kulala, lakini akasema hapana, nitaenda kuomba wakati. Na kule kuomba na kukupa nafasi, si tu kwamba naomba, manake ni nafasi anayompa Mungu. Mapema nitakuita Bwana, anatoka asubuhi na mapema kwenda kuomba. Hii inaonyesha ni jinsi gani aliapa maombi nafasi katika mazingira hayo. Je, hali ya hewa ilikuwaje siku hiyo? Lakini haijalishi hali ya hewa ilivyokuwa, Yesu akaweka nafasi ya kipaumbele ya kwamba ninaenda kuomba asubuhi na mapema sana. Kama angekuwa, hatujui kama alikuwa anakaa maisha ya namna gani na wanafunzi wake au wafuasi wake kiujumla, lakini ni dhahiri ya kuwa kama wao walikuwa wamelala, asubuhi walistuka kwamba Yesu hayupo, na wasingejiuliza ameenda wapi kufanya nini. Wanajua ameondoka, ameenda kuomba, ameenda kuomba. Unaweza kuuliza kwa nini ninaamini hivyo. Ukiangalia kitabu cha Luka sura ya 11, alishawahi kwenda mahali peke yake kwenda kuomba, hata wanafunzi wake wakamtafuta. Walipomkuta wakamwambia, Bwana, tufundishe na sisi kusali. Akawafundisha. Lakini lazima tuwaze nafasi hii Yesu anaipa ya maombi, kipaumbele cha namna hii kinatoa maana gani? Ni kwamba kama mwanadamu 100%, Kama Mungu 1%. Kwa hiyo kama mwanadamu anaenda anajinyenyekesha kwa Baba akihitaji msaada utokao kwake, na kwamba katika siku anaiendea anahitaji msaada wa kimungu. Na sijajua ratiba zake zilivyokuwa katika siku, lakini kati ya huduma ambayo ilikuwa na bize kwa ratiba ni huduma ya Yesu Kristo. Msomaji wa Biblia atakubaliana na mimi, alikuwa na mialiko mingi na alikuwa anafanya kazi kubwa vijijini na mjini, akifundisha, akihubiri pamoja na kuwafungua watu waliokuwa wamefungwa na shetani. Okay? Kwa hiyo akijua leo nitakutana na wagonjwa, leo nitakutana na watu ambao watatamani niwafundishe. Katika ratiba ya leo nitakutana na watu ambao watahitaji, wana maswali mengi. Kwa hiyo nitaenda asubuhi na mapema. Nahitaji msaada kwa ajili ya kuikabili siku iwe ushindi. Nahitaji msaada kwa ajili ya hekima ya siku hii kwa yale nitakayokutana nayo. Nahitaji msaada wa kimungu wa uongozi wa Roho Mtakatifu namna nitakavyoitenda huduma siku ya leo. Kwa hiyo kila kitu alikiweka na kukisalimisha kwenye uongozi, kwenye nguvu, kwenye uwezo, kwenye mamlaka ya Mungu kupitia maombi aliyokuwa anayakabidhi siku asubuhi. Ilikuwa ni jambo la muhimu sana. Ikiwa unaanza siku na majukumu yote ambayo uko nayo mbeleni, huku ukisema nitafanya, nitaweza lile na lile nitafanya. Kama umeandika majukumu ya siku, nitakuwa na kikao na wafanyakazi, nitakuwa na mazungumzo ya kiofisi na watu, nitawahudumia watu kwa namna hii, nitakuwa na ratiba. Kama ratiba zote unaweza ukawa umezipangilia, na hata wakati mwingine kuzungukwa na majukumu ya namna hiyo, hata kuwa na stress, alafu ukapuuza maombi, ni kwamba unafanya katika kiburi. Una lugha ya kumwambia Mungu kwamba bila wewe ninaweza nikafundisha neno lako, bila wewe ninaweza nikawashauri watu, bila wewe naweza nikaendesha kampuni, bila wewe ninaweza nikapangilia, nikaratibu, nikasimamia na kuongoza vitu. Hicho ni kiburi. Si kwa sababu Yesu alikuwa anafanya huduma ya kiroho ndiye alikuwa anahitaji kuomba. Yoyote yule ambaye anatambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yake na kwamba unatambua kile unachokifanya ni Mungu amekupa au amekusaidia kukisimamisha, ikiwa na maana biashara, ikiwa na maana ndoa, ikiwa ina maana shule, ikiwa ina maana majukumu yoyote yale, ni lazima usiwe focused sana na yale majukumu, focused na vikao. Waingereza wanasema uko overwhelmed and obsessed, umejaa mawazo na fikra za kwamba lile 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 na lile lile na lile. Hapana. Kwa kadiri hayo unavyoyaona mengi ulionayo, ndivyo unahitaji msaada wa kimungu, na mapema nitakutafuta Bwana ili uende nami katika siku, ili utembee nami katika siku, ili uongoze nami siku. Utanipa hekima ya namna ya kunena ipasavyo. Meneja ofisini, kiongozi mahali pa taasisi, atakupa hekima ya namna ya kutenda na kuratibu majukumu yako. Endapo tu asubuhi utajisalimisha, na si jambo ambalo unalifanya mara moja, unatengeneza inakuwa ni tabia, inakuwa ni tabia yako. Asubuhi na mapema unaomba, nena kwa lugha, unaitamkia ile siku, unatamka baraka, unatamka ulinzi, unatamka, unaombea. Hakika hautakuwa sawa na yule ambaye ameamka na amezoea kufanya afanyavyo, akitegemea akili zake, uwezo wake na vyovyote vile. Hivyo Mpe Yesu nafasi namba moja. Asubuhi na mapema mtafute Mungu. Haijalishi ni kweli akili unayo na vyovyote vile ambavyo unaweza kuwa, lakini maombi yawe hayawezi kukwepeka, hawezi kuyapunguza, hawezi kuyashusha viwango, huwezi ukachukulia ni bora mradi. Kwa Yesu haikuwa bora mradi, ilikuwa ni msingi wa utumishi wake. Asubuhi ya ujenga kwenye maombi, mchana ukasimama ukafanikiwa. Wewe unajenga kile unachokifanya kwenye nini? Asubuhi na mapema unachokifanya ni msingi wa kile mchana unachokifanya. Hivyo asubuhi na mapema ipe nafasi Mungu, mchana atabariki hatua zako na ataziongoza. Naamini unanifuatilia mahali popote na wewe utakayenifuatilia kwa muda wote, naamini utabarikiwa na ujumbe huu. Pia natamani katika kitabu kile cha Kutoka, katika kile kitabu cha Kutoka, tujifunze kwa habari ya Musa wakati Israeli wako vitani, alipomtuma Yoshua mwana wa Nuni aliyekuwa msaidizi wake kwenda kupigana na Amaleki. Tuone nafasi ya maombi Musa aliipa namna gani. Kitabu cha Kutoka sura 17 mstari wa 8. Maandiko yanasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akawaambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Natamani ujumbe huu. Musa wapo kipindi cha vita, anamwambia msaidizi wake, Yoshua, wewe nenda kwenye uwanja wa vita, chukua jeshi na wewe utaongoza jeshi, mjipange. Akaenda akaambia, mimi nitapanda mlimani, nitaenda mimi pamoja na Haruni na Huri. Yoshua anaenda kufanya nini na Musa anaenda kufanya nini? Yoshua anaongoza kikundi kinachoenda kupigana vita kwa professionalism, kwa weledi wa maarifa yao waliojifunza na mazoezi waliokuwa nayo vita. Musa anaenda mlimani kwa ajili ya nini? Anaenda kuomba msaada wa Mungu usimame pamoja na Israeli wanaoongozwa na Yoshua vitani ili Mungu apiganie. Jambo la kuelewa jinsi ambavyo huwezi ukachukulia maombi kitu cha kawaida. Kwa hiyo Musa anasema ni kweli tuna jeshi zuri, lakini haiwezi ikawa ndio tunaitegemea jeshi kwa ajili ya kushinda. Ni kweli nina kiongozi mzuri Yoshua, lakini zaidi ya Yoshua, bila Mungu ni bure, bila Mungu ni bure. Na hata kama namba ingekuwa kubwa kwa maana ya idadi yao wanajeshi, lakini anasema bila Mungu hivyo ni bure. Tunahitaji Mungu. Tuna jeshi zuri, lakini tunahitaji Mungu. Nina kiongozi mzuri, lakini nahitaji Mungu. Tuna mipango mizuri, lakini no way. Uingereza angesema no way, la hasha, kwa namna yote ile siwezi kutegemea hivyo na kusema sihitaji msaada wa kimungu. Akaenda mlimani, anyosha mikono yake mbele za Mungu. Kunyosha mikono ni ishara ya kuhitaji msaada na kujinyenyekesha kwa Mungu, ishara ya kuomba kwa Mungu. Maandiko yanasema ilikuwa Musa alipoinua mkono wake, Israeli washishinda. Oh. Musa alipoinua mkono, Israeli wako wapi? Uwanja wa vita. Musa yuko wapi? Yuko mlimani. Anasema. Unaona moja kwa moja uhusiano wa kile kinachotokea uwanja wa vita na kile Musa anachokifanya kwenye mlima wa mawe. Huwezi ukadharau nafasi ya Mungu ukafanikiwa. Haisemi Biblia kuwa ilikuwa kutokana na bidii za jeshi la Waebrania hawa ndio wakashinda, lakini anasema ilikuwa ni matokeo ya kwamba yule aliyesimama mlimani amenyosha mikono yake, Mungu anaachilia msaada wake kwa hao walio eneo la vita. Kwa si kwa uwezo wao, si kwa akili zao, si kwa nguvu zao, lakini zaidi ya hivyo walihitaji msaada wa kimungu. Unaweza ukawa umesoma, una elimu na vyovyote vile, lakini usije ukasahau nafasi ya Mungu. Mungu asipokusaidia, akili zako ni bure. Mungu anahesabu hekima za wanadamu kuwa ni upuuzi. Simama pamoja naye, hekima yako ataipa nuru. Simama pamoja naye, pamoja na elimu yako ataizidisha neema. Lakini ikiwa unasema ninaenda kwa vigezo, ninaenda kwa sababu ya uwezo, ninaenda kwa sababu ya elimu, ninaenda kwa sababu ya uzoefu, ninaenda kwa sababu hata connection, la hasha ndugu, unahitaji pamoja na vyote hivyo, unamhitaji Mungu. Mungu lazima awe namba moja. Mungu lazima awe namba moja. Lazima umpe nafasi Mungu, kama ambavyo Waisraeli, Musa kiongozi aliyetambua nafasi ya Mungu akasema, hapana, lazima nitapanda mlimani, nitamwomba Mungu kwa ajili ya vita. Yoshua nenda, lakini tunamhitaji Mungu. Kwa Yoshua alienda vitani akijua ya kuwa si kwa msaada wa uzoefu wao wa kijeshi utakaowasaidia, lakini kwa kuwa Mungu atakuwa pamoja nao kwa njia ya maombi ya mtumishi wake. Amaleki hawakujua siri ya ushindi wa Israeli, hawakujua siri ya ushindi wa Israeli, lakini Musa alijua tunahitaji Mungu ili tushinde, na Yoshua alijua tunahitaji Mungu zaidi ya uwezo wetu ili tushinde. Kwa hiyo ikiwa unatambua nafasi ya Mungu, hauwezi ukawa unaenda, ukawa unaratibu, ukawa unapanga, ukawa unafanya vitu bila kuitanguliza nafasi ya Mungu. Hapana, hauwezi ukafanya hivyo. Lazima msaada wa Mungu uuhitaji, na hakuna namna tutaona unamtegemea Mungu kama umpe nafasi. Na nafasi ya Mungu unampeje? Kumwamini. Unamwaminije Mungu? Hata nafasi ya kuongea naye, liitie jina lake. Usizitegemee akili zako, bali umtumaini Bwana naye atafanya. Mungu aliyajibu maombi ya Musa alipokuwa mlimani, hata akawashindia ile vita. Amaleki hawakujua aliyekuwa mwamuzi wa mwisho wa ile vita haikuwa Yoshua aliyekuwa kwenye uwanja wa vita, ijapo uwepo wake ulikuwa ni jambo la muhimu, lakini alikuwa ni Musa aliyesimama kuhitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo okay, ni watu wa Mungu hao, ni taifa teule hili, lakini Mungu alikuwa tayari, ikiwa hakuna mtu anayeomba awache maadui wawashinde. Usiseme tu kuwa na jina kwamba ninamwamini Yesu Kristo, mimi ni Mkristo, 1 2 3, hapana. Hiyo haifanyi Mungu akusaidie, lakini maombi yanaachilia mkono wa Mungu ukusaidie, ukupiganie, ukutetee, ukuokoe na Mungu akuvushe. Kwa hiyo ikiwa uombe, Mungu ataangalia tu adui anapovuruga maisha yako, adui anapoharibu chochote kile unachokigusa. Lakini siku unasimama kuomba, saa unasimama kuomba au kuombea hicho kitu, Mungu ananyosha mkono wake kwa ajili ya ulinzi na uponyaji, neema na kibali katika kitu ambacho unakiombea. Kwa hiyo asubuhi na mapema Yesu Kristo aliamka, aliapa nafasi ya Mungu kwenye maisha yake. Musa katikati ya vita, haijalishi pressure aliyokuwa nayo, alijua tunamhitaji Mungu. Shalom, Mungu akubariki. Imekuwepo live, itakuwepo tena live ndani ya wiki hii kwa muda wote. Mkaribishe mwingine, unaweza ukashare ujumbe huu. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Mwalimu Alfaldo, asante. Mungu akubariki.